Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Mtaris. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili na katika somo letu la Kiswahili ni kwa darasa la 7, na mada ambayo tutajifunza ni uwasilishaji wa hoja, na hii ni mada ya 16, lakini pia ndo mada ya mwisho kabisa kwa darasa la 7. Tumeanza mada ya kwanza mpaka kipindi kilichopita tuliishia mada ya 15, na hii ndo mada ya mwisho katika kwa darasa la 7. Na katika utangulizi wa mada yetu utajifunza kujenga hoja. Kwa hapo utajifunza kujenga hoja. Kuna baadhi ya watu wanatajwa sana, kwa mfano kama kina Tundu Lissu, wanatajwa watu kama kina Peter Msigwa, wanataja watu kama kina Godbless Lema, wanataja watu akina Freeman Mbowe, kwamba hawa watu wanaweza kujenga sana hoja. Kuna watu kama kina Bashiru Ali Kakurwa, kuna watu kama Humphrey Polepole. Hawa ni watu ambao wanatajwa kwamba wana uwezo mkubwa wa kujenga hoja. Kwamba sasa kwenye kipindi hiki utajifunza jinsi ya kujenga hoja, ili hata wewe inawezekana mwisho wa siku au siku moja uwe kama wao. Lazima uanze kujifunza mapema kabisa juu ya kujenga hoja. Lakini jambo la pili, utajifunza kueleza hoja na kuziwasilisha katika miktadha mbalimbali kwa kuzingatia mpangilio sahihi wa mawazo kimantiki. Kwa maana hapo utajifunza kiufupi kabisa, utajifunza jinsi ya kujenga hoja, lakini kitu cha pili utajifunza jinsi ya kuwasilisha hiyo hoja kwenye miktadha au kwenye mazingira tofauti tofauti. Unaanza kwenye kufikiri, je, umewahi kushiriki kwenye mjadala wowote ule? Wewe ushawahi kushiriki kwenye mjadala wowote? Hilo jambo la kwanza. Je, ulishawahi uliwasilisha hoja yoyote katika mjadala huo? Hata shuleni inawezekana kulikuwa tuna mjadala kidogo, au hata mmekaa nyumbani na familia, baba na mama wanaanza, da sasa ada hapa tunabidi tunakulipiaje ada? Kaka yako inabidi aende chuo kikuu. Labda huyu inabidi mazao kule tupeleke shambani. Hata ushawahi kuchangia kwamba hebu fanyeni hivi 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 na hivi, ukachangia ukatoa hoja. Ushawahi, hujawahi kufanya hivyo? Lakini jambo la mwisho, je, ulishawasilisha hoja yako? Kwa maana hiyo hoja tayari vipi uliwasilisha au la? Tunakuja sasa maana ya hoja. Nini maana ya hoja? Tunaposema hoja ni mawazo, fikra, mtazamo. Inawezekana ikawa mawazo au fikra au mtazamo ambayo sasa au ambao hutolewa kuelezea ukweli, uhalali au kupinga jambo au mada fulani. Kwa maana yale mawazo ambayo wewe unaweza ukachangia, ukatoa maono yako, ukatoa mtazamo wako, ukatoa fikra zako kuhusiana na jambo fulani, na labda kueleza kwa ukweli wa hilo jambo au kwa unavyolitazama au unavyolifahamu au unavyolifahamu kwa faida zake na hasara zake hilo jambo. Hiyo ndo hoja. Yale mawazo utakayokuwa unatoa, zile fikra utakazokuwa unazitoa, ile mitazamo utakayokuwa unaitoa, hiyo ndo maana ya hoja. Ili hoja zote ziweze kueleweka, ni lazima zipangwe kwa mtiririko mzuri wa mawazo ulio sahihi. Kwa hiyo hata utakapokuwa unajenga hoja, ujenge vizuri hoja kutoka hoja ya kwanza kwenda hoja ya pili, hoja ya pili, hoja ya tatu. Ndio pale mtu anasikia kwamba jambo langu la kwanza, kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa watu wote ambao wamehudhuria kwenye hafla hii. Kipekee kabisa napenda niwapongeze kwa kuacha shughuli zao na kuweza kujumuika nasi. Jambo la pili pia ningependa kuwapongeza au kumpongeza mgeni rasmi kwa kuja hapa na kuacha majukumu yake mengine. Lakini jambo la tatu, naomba nieleze mambo yafuatayo. Kwa hiyo unaona kuna mtiririko mzuri, anaanza 1, 2, 3 mpaka mwisho. Utakuta kule mwishoni, mwisho kabisa, napenda nitumie fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa mara ya pili kuhusiana na watu wote ambao wamefanikisha hafla hii. Kwa maana yake unaona hoja au kwenye mjadala watu wanajadiliana, mtu anatoa hoja hii, anatoa hoja hii na kadhalika. Hiyo ndo maana ya hoja. Baada ya hapo, mambo ya kuzingatia wakati wa kujenga na kuwasilisha hoja. Je, pale ambapo utakapokuwa unawasilisha hoja yako au utakapokuwa unajenga hoja yako, mambo gani ambayo unapaswa uyazingatie ili hoja zako zizionekane ni za msingi kama za wale ambao nimewataja hapa, wanavyoonekana au wanavyochukuliwa na vitu kama hivi. Kutoa hoja na kuelezea au kuitetea hoja yako. Utakapotoa hoja yako, basi uielezee, uweze kuitetea kwa kutoa mifano madhubuti, Kwa kueleza uhalisia kabisa, utupe mifano dhahiri. Hiyo itatusaidia au itasaidia kuwashawishi watu waweze kukubaliana na hoja yako. Jambo la pili, kutumia lugha nyepesi. Unapowasilisha hoja usitumie lugha nyepesi, usitumie lugha ngumu ambayo watu wengine inawezekana wasifanyaje, wasikuelewe. Kwa hiyo ni vizuri kabisa hoja ambayo utakuwa unaiwasilisha basi iwe hoja yenye mantiki, iwe hoja ambayo watu wengine sasa watakapokuwa wanasikiliza basi isiwe changamoto kwao. Kwani kufanya hivyo utakuwa umefanya jambo la msingi kabisa na litakusaidia na utaonekana mtu mmoja ambao unaweza ukajenga hoja vizuri kabisa. Jambo lingine, kutumia lugha fasaha. Katika kutumia lugha fasaha sasa hapa lazima utumie lugha nzuri, lugha fasaha, lugha rasmi. Sio unatumia maneno ya kihuni, hapana. Huwa lazima utumie lugha fasaha kwenye hayo majadiliano au mjadala ambao utakuwa unakuwa unatoa hoja. Jambo la mwisho, kutoa hoja yenye ukweli na uhakika. Usitoe hoja za uongo, toa hoja zenye ukweli na zenye uhakika. Hii itakusaidia uonekane kama wewe unaweza ukajenga hoja vizuri kabisa. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Mfano wa mada ambazo unaweza kujenga na kuwasilisha hoja, kwamba kuna kama hizi mada zinaonekana hapa, kwa hiyo unaweza ukajenga hoja kuhusiana na hizi mada. Ya kwanza, umaskini ni chanzo cha ujinga. Kwa hiyo unaweza ukakubali au ukakataa. Ukakubali ukatoa hoja zako, na ukakataa ukatoa hoja zako. Lakini nyingine, athari za utamaduni, kwamba hapo unaweza ukaweza labda umuhimu wa utamaduni au matokeo hasi yanayotokana na mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Kwa maana ukachagua upande wote ukatoa hoja zako. Lakini jambo lingine, labda umuhimu wa misitu, ukatoa hoja zako, faida za utalii, mwalimu ni bora kuliko mwanafunzi, au mwalimu ni bora kuliko daktari. Hapa sio mwanafunzi, inabidi we daktari. Ni miongoni mwa mada muhimu kabisa hapa ambazo zinapaswa zizingatiwe. Kwa hapa itakuwa kuliko daktari. Baada hapo, je, kuna hoja yoyote umewahi kuwasilisha jambo lolote lile na familia yenu? Kwamba hata ukiwa nyumbani hujawahi hata kuwasilisha hoja yoyote inahusiana hata familia. Baada hapo, wasilisha au jenga hoja kwa wanafunzi wenzako darasani katika mdahalo wenye mada isemayo kumsomesha mtoto wa kike ni kumkomboa, ni ukombozi wa jamii mzima. Kwa hiyo unaweza ukaeleza hapo umuhimu wa kumsomesha mtoto wa kike au hasara za kuto kumsomesha mtoto wa kike na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapo utakuwa umejenga hoja na umejifunza vitu vingi sana kuhusiana na mada yetu. Asante sana kwa kunisikiliza.
Penda kuwakaribisha kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya WhatsApp ambayo ni 0717 52 48 94. Lakini pia tuna barua pepe ambayo pia mnaweza mkatupata ambayo ni info@edukea.co.tz kwa kutuma majibu, lakini pia mirejesho mbalimbali kuhusu kipindi husika na maoni yako. Asante.